Mlima Kilimanjaro uko Kenya au Tanzania? Haya, wacha tumalize mjadala huu leo. Mlima Kilimanjaro ambao ni mrefu zaidi barani Afrika uko Tanzania. Mlima huu unakadiriwa kuwa na urefu wa zaidi ya mita 5895 kutoka kwa usawa wa bahari. Unaelezewa kuwa mlima mkubwa zaidi duniani unaojisimamia, yaani sio sehemu ya safu ya milima. Unajumuisha vilele vitatu vyenye asili ya volkeno: Kibo, Mawenzi na Shira. Kibo ndio mrefu zaidi kati ya hizo tatu na ndipo palipo kilele cha Uhuru, kilele cha juu zaidi cha mlima huu. Licha ya mlima huu kuwa Tanzania, lakini pia unaweza kuonekana kwa urahisi na uzuri kabisa kutoka upande wa Kenya, kutoka baadhi ya mbuga za kitaifa za Kenya ikijumuisha mbuga ya kitaifa ya Amboseli na Tsavo Magharibi. Hivyo makampuni ya utalii nchini Kenya hutumia nafasi hiyo kuuza utalii wao wakihusisha mlima Kilimanjaro. Mwaka 1987 mlima Kilimanjaro uliidhinishwa na UNESCO kuwa urithi wa dunia kwa sababu ya uzuri wake wa asili. Kuupanda mlima Kilimanjaro kunahitaji maandalizi ya kutosha kiakili na kimwili. Kuna njia 7 rasmi za kupanda mlima huu na hii huchukua kati ya siku 5 na 10 kukamilisha kufika kileleni. Kawaida gharama zake ni kati ya dola za Kimarekani 2000 na 3000 ikiwa ni gharama ya kila kitu. Utahitaji mwongozaji mkuu utakayemlipa kati ya dola 20 na 25 kwa siku na msaidizi wake utampa kati ya 15 na 20 dola kwa siku. Mpishi wako utamlipa kama dola 15 kwa siku na anayekubebea mzigo angalau dola 10 kwa siku. Kila mbeba mzigo ataweza kubeba kilo 20 tu ya mzigo wako. Ikiwa una zaidi utahitaji kuajiri zaidi ya mmoja. Lakini mbali na wanaotoa huduma kwa wanaopanda mlima, kuna watoa huduma wengine kama mahoteli, makampuni ya usafiri, makampuni ya ndege. Wote hawa mapato yao yanatokana na mlima Kilimanjaro. Miezi ya kupanda mlima huu ni kati ya Disemba na Machi, halafu tena kuanzia Juni hadi Oktoba. Hii ndiyo misimu ambayo hakuna mvua, hivyo barabara zinapitika kirahisi. Safari yako itaanzia katika msitu wa Zumaridi unaokaliwa na swala, sokwe, nyati na chui. Halafu itakupeleka katika eneo la nchi kavu inayofunikwa na maua makubwa makubwa ya aina tofauti na mimea mingine. Kisha utafikia msitu wa mlima ya juu unaotoa nafasi kwenye eneo la ajabu la barafu na theluji kama Aktiki. Na hapa utakuwa umetimiza lengo lako la kupanda mlima Kilimanjaro. Serikali ya Tanzania inasema kila mwaka kati ya watu 30,000 na 50,000 kutoka maeneo mbalimbali duniani hufika kupanda mlima huu. Kwa wakati mmoja unaweza kupata angalau watu 1500 mlimani. Kwa hivyo baada ya kuangalia vile mlima Kilimanjaro unakaa kutoka Kenya, ingia tu nchini Tanzania uanze safari ya kuupanda mlima huo mrefu ambao ni fahari ya Afrika.